Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Nikukaribisha wewe unatutazama na asante kwa kuwemo ambaye umesubscribe, umecomment na kulike. Wewe ni mtu wa thamani, kila siku aga nasemaga, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na ndio maana unaniona hapa, niko hapa ni kwa neema yake na rehema zake, niko hapa. Nisiwe mwongeaji sana. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na leo niko na watumishi wa Mungu. Najua utakuwa umejiuliza, mbona leo hii hatujazoea? Wewe tumekuja kwa wakati mwingine. Si unajua niko na spiritual family. Kwa wale mnaowajua, hii ndo spiritual family. Lakini mimi ni Mtanzania, sijui maana ya spiritual family hapo. Tuanzie hapo. Samia Suluhu Hassan, naomba nipe maana ya spiritual family.
Maana ya spiritual family ni familia ya kiimani au familia ya kiroho.
Ya familia ya kiimani au familia ya kiroho.
Ya kiroho.
Labda tu niulize swali hilo, jina nani aliyelipendekeza mpaka likawa kwenye timu?
Jina alipendekeza ni CEO wa kundi.
Wow. Ndo kama itu spiritual family. Sawa, hii ni spiritual family na leo niko nao. Afu utajiuliza kwa nini nimewaita? I say utaelewa hapo hapo. Kila siku aga nasemaga, humu ndani humu zimo baraka, humu ndani humu ziko furaha, humu ndani humu. Malizia wewe mwenyewe. Okay. So ni nani anaweza kanijibu spiritual family imeanza mwaka gani?
Spiritual Family imeanza muda mrefu, lakini kwa mkoa wetu wa Mbeya imeanza mwaka 2020.
Yeah. 2020.
Yes.
Wow. Kwa haraka haraka ni matukio mangapi ambayo spiritual family ameyafanya?
Kwa haraka kuna matukio mengi sana, lakini yote ni makubwa, lakini makubwa zaidi ambayo yanafahamika, tumefanya event kubwa ambayo ilifanyika mwaka 2021.
Yeah. Wow.
Ilikuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu, lakini tumefanya ibada ya maombi ambayo ilikuwa ni kongamano ambayo tumefanya mwaka huu 2023.
Wow.
Pia tumefanya charity. Yes.
Yeah, umefanya charity.
Yes.
Hiyo charity ndo Kiswahili tafadhali.
Okay, charity naweza nikasema kwamba tumetembelea watoto yatima kwenye vituo vyao.
Okay. Wow.
Yes.
Kwa umelifuata lile neno wajane, yatima. I say. Hiyo imekaa vizuri sana. Sawa sawa. Ni changamoto gani ambazo mmezipitia ambazo zinawafanya mpaka hadi leo hii mnasema da, ile changamoto ile, changamoto ile? Ni changamoto gani?
Kwa upande wangu naweza nikasema changamoto ni nyingi, lakini
Yeah.
tukianza katika hali ya kimaisha, kuna changamoto ya uchumi, kwamba hali ya kifedha kwa kila mmoja mmoja mwanatimu, lakini pia kuna changamoto ya kwamba watu huwa wanatoka kwenye timu, kwa maana ya kwamba watu waliopo kwenye timu wengi ni wanafunzi, kwa kuna wakati ambao timu inakuwa inakosa watu kwa sababu watu wanakuwa wameenda shuleni.
Yeah. Wow.
Okay, ndo changamoto hizo.
Sawa sawa. Okay, so kuna swala moja ambalo limekuwa ni mkanganyiko kwa timu nyingi. Timu inavyoanzishwa inakuwa na watu wengi sana. Unaweza ukashangaa timu inaweza kugharimu hata watu 200. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda wanazidi tu kupunguzika. Hivyo unadhania hiyo waga ni nini? Ni sheria za timu zinakuwa ni ngumu au ni vile watu tu wanaona kabisa huku tunakwenda huku labda CEO naye anatuchomesha sana, tupagi nyimbo za kuimba, mbaga tu peke yake. Kwa hiyo unaweza labda mnajua yenu kwa experience yenu nyinyi. Tena natamani wote mjibu, yani kila mtu anijibu kwa tofauti. Kwa mnavyoona nyinyi, shida waga ni nini? Shida ni viongozi au ni watu wenyewe?
Kwa upande wangu nitaanza mimi.
Yeah.
Kuna mapenzi ya Mungu afu kuna mapenzi ya wanadamu.
Okay.
Pale ambapo Mungu atataka kitu kifanyike, maanake anakuwa na watu wake ambao wamewakusudia.
Yeah.
So kuna watu wengine kwa kufuata ile notion au mtazamo wao kwamba timu fulani imeanza, lazima niingie, inaweza ikapelekea watu kuwa watu wengi sana hiyo timu. Lakini kwa kadri ambavyo mapenzi ya Mungu yanazidi kuendelea katikati ya timu, kwamba watu wake ambao wamechaguliwa watazidi kubaki katika timu.
Yeah. Yeah.
Naweza nikajibia hivyo.
Sawa sawa, Mwanadada tu tunachanganya Samia.
Mimi kikubwa ambacho naweza nikakisema ni moyo wa mtu mwenyewe.
Mtu mwenyewe.
Kwa sababu huduma ni passion. Sisi kama spiritual family hatufanyi tu kwamba team, yani tuonekane kwamba tunafanya kitu, hapana. Lakini tunafanya huduma na tunamtumikia Mungu. Na katika kumtumikia Mungu tunakutana na vitu mbalimbali vingi. Kama ukifanya kana kwamba unamfanyia mwanadamu utakata tamaa. Lakini kama ukifanya kana kwamba unamfanyia Mungu hautokata tamaa na utaendelea siku zote. Kwa hiyo kitu ambacho watu wengi wanakutana nacho ni ile mtu labda aliingia akiwa na mategemeo fulani, labda umaarufu, labda na nini au hivi, lakini ile kuvumilia mpaka mwisho, mpaka labda yale matokeo ambayo alikuwa ameyategemea yawe. Yaani mtu hataki kutoa
Tutaweka nyimbo YouTube labda zitaingiza hela, haziingizi. Viongozi wanakula, viongozi wanakula. Kuna bahasha ilipita tukuiona, kumbe mle ndani kwa ameweka tu neno asante. Wakajua mheshimiwa. Hiyo nayo ipo. Inayo changamoto unajua. Okay, so kwako mama.
God is Sunday.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema yani mtu anavyojiunga kwenye timu anakuwa hajatambua kusudi la kuanzishwa kwa hiyo timu.
Yeah.
Kwa hiyo yani anaweza akafanya kitu chochote ambacho anajisikia yeye kwa sababu tu haelewi kusudi la ile timu kwamba ilianzishwa ina kusudi gani na inatarajia kufanya vitu gani. Yani watu wengi wanajiunga tu ili tu yani waonekane nao wapo kwenye timu. Yani anajiunga tu kwamba nionekane na mimi ninaimba timu ya Spiritual Family, lakini hajajitoa kwa moyo wa dhati kabisa na wala hajaelewa kwamba najiunga wako na kusudi gani au wanatarajia mambo gani makubwa ambayo watayafanya.
Kwa ile anafanyaga matukio. Na mimi nikishona, maana ndo dada nikishona ile gauni langu nifika pale kwenye ile tamaa nitaonekana. Sawa, wewe ndakuuliza swali tu. Hebu wewe inabidi nikuulize, ningemaa amenijibia. Unaweza kana nani hapo. Okay, so kwako wewe kuna changamoto nyingi wanasemaga wadada wanaoimba praise and worship asilimia kubwa ni watu ambao hawajaokoka kikamilifu. Yaani ndio mtu akikuangalia vile na wengine wanaweza kuchunguza mavazi. Cheki gauni, sketi aliyovaa ile hapo kwenye nani kabisa. So wewe hizi changamoto unaweza kumwambiaje mtu na yaani ukamwaminisha, kwa sababu asilimia kubwa hii tumekutana nao kwa dada wengi, utasikia yupo pale tu kutega vijana au labda yuko pale kutafuta mchumba. Hizo wewe kwako wewe unaweza ukasemaje?
Okay. Mimi binafsi naweza nikasema mtu kisha kuwa na nia ya kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu, huwezi ukaangalia hayo yote. Kwa sababu ukisha kuwa na nia au kusudi ambalo unakuwa umelitambua ambalo Mungu amekuwa amekuweka uwe sehemu fulani, huwezi ukavitazama hivyo vyote. So mimi naona
Lakini ushakutana navyo.
Ni vipo vinazungumziwa.
Sasa wewe unawaaminishaje wale ambao yani wale wakina Tomaso yani ni Tomaso yani mpaka kuhakikishe yani tuthibitishie kabisa hii vipi kwamba mtu unajua kuna ile mtu anakuchunguza unasimama pale Bwana Yesu asifiwe ameshashuka kwenye sketi. Hapana. Hapana Roho Mtakatifu pale. Pale pana Roho Mtakatifu. So wewe unaweza kumwambiaje mtu kama huyo?
Mimi nafikiri ni mtu mwenyewe kujitambua. Yupo katika nafasi gani na inatakiwa afanye mambo gani ambayo yanaweza yakaonekana kwa watu, yakampendeza Mungu au yakawa na mtazamo mzuri kwa watu wengine tofauti.
Na wow, sawa sawa. Hapo hapo. Hiyo na utamalizia mwenyewe. In a Gold Sunday ya Watema Madini TV na leo niko na Spiritual Family. Hapa kuna kiongozi. Kiongozi hapa. Okay. Wewe ni kiongozi wa nini?
Ni bibi nidhamu na afya.
Okay, nidhamu na afya. Okay, so nia na madhumuni ya Spiritual Family ni nini?
Nia na madhumuni ya Spiritual Family ni kumtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti. Kama awali ulituuliza swali moja kwamba
Ni mambo gani ambayo tumeweza kuyafanya katika Spiritual Family. Yes, tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya kufanya matendo ya huruma kwa watu tofauti tofauti.
Wow.
Na mengine mengi mazuri.
Sawa sawa. Okay, so kwa hapo mlipofikia, je, mnaongeza watu wengine au mmeshajitoshea? Maana kuna wale watazamaji wengine ambao wanatamani kukutana na Spiritual Family lakini kuta labda pengine pale walipo wametosha. Vipi, mna uhitaji au mmetoshea?
Okay, ni swali zuri. Spiritual Family hatujaweka ile ukomo kwa watu kuja kuungana na sisi.
Wewe ni kujaa tu.
Hatujaweka ukomo wa watu kuja kuungana na sisi.
Sawa.
Lakini sharti ni moja. Unapokuwa unatamani kuja kuungana na sisi, kuna matakwa ambayo tumekuwa tumejiwekea. Na huwa hatumkubali tu mtu.
Lazima mchunguze. Umetoka wapi? Chimbuko lako ni wapi? Umeokoka hujaokoka? Au jamani. Sawa.
Kwa baada ya hapo tukishafikia mwafaka tuna ni ile nini? Yes, kuna audition ambao
Kwa hiyo unampima mtu kama una uwezo wewe unavunja au ndo vile tena. Hebu sasa kwa okay, so okay, kwa sababu kama mtu ana wito wa kuimba ila yani kuimba hajui ila anatamani, huyo vipi mnamweka wapi? Au ndo hana chake?
Hapana. Sisi hatujaangalia kwamba huyu anajua kuimba huyu hajui kuimba. Sisi tunawakaribisha wote. Ili mradi tu ukaendana na matakwa ambayo utakutana nayo kwenye timu.
Okay. Kwa hiyo unapima kuna grade 1, grade 2, grade C. Sawa, ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na niko na Spiritual Family. Kwa kumaliza bro, hujaongea, naomba mpe mic brother pale. Sawa sawa. Brother, Spiritual Family ni kanisa moja au ni mchanganyiko wa makanisa?
Ni mchanganyiko wa makanisa mbalimbali kwa ajili tumekutana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Okay. So katika hiyo mchanganyiko vipi changamoto? Unaweza kukuta mtu mwingine kampigia simu, wewe kuna zoezi. Nimeagizwa na baba. Vipi hiyo changamoto? Mnaikwepaje na mnaiendo vipi? Kwa sababu unaweza kukuta muda ambao mmepanga zoezi, unakuta naye mwingine ana zoezi labda kanisani, labda yuko na nani. Hiyo vipi mnaimudu vipi?
Na hiyo ni changamoto kubwa. Tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu watu tunatoka makanisa mbalimbali.
Yeah.
Kwa nafikiri tunazidi pia kukua. Nafikiri kadiri changamoto zinavyokuwa nyingi ndivyo akili ya kutatua jambo inakuwa inatanuka pia. Kwa changamoto kubwa kama hiyo ipo pia ya mpishano wa ratiba.
Wow.
Wenzangu wametangulia kusema wengine unakuta ni wanachuo wanaondoka. Ndio kama hivyo unakuta timu ina watu wengi. Sio wote wanajua kuimba.
Yeah.
Umeona eh? Kwa sababu Spiritual Family tunafanya kazi katika mihimili ile mitatu, tunasema kuomba, kusoma neno na kujifunza pia, lakini pia na kufanya huduma hizi za uimbaji. Kwa sio kila anayejiunga Spiritual Family lazima awe muimbaji.
Wow. Kwa mwingine ni mhubiri.
Kwa kama ni muombaji, tulikuwa tuna kongamano mwezi wa 6. Kwa kama ni muombaji anakaribishwa.
Ningesogeza mic kidogo.
Kama ni mhubiri wa neno unakaribishwa, kwa sababu pia tuna muda wa kujifunza neno.
Kumbe.
Kwa mtu asije akasema mimi ninaimba flat, yoyote yule ambaye una wito wa kutaka kumtumikia Mungu, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, sio ya kwetu.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Kwa hiyo kazi ya Mungu lengo lake ni nini?
Yeah.
Maana wale ambao hawamjui wamjue, waje kwake. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kwa tusaidiane, maana mavuno ni mengi, sisi wenyewe tu hatutoshi. Kwa tunakaribisha na watu wengine.
Haleluya.
Ndio.
Jamani, Mungu ni mwema. Blaza umeoa?
Mimi hapana.
Naomba mshike mpe mic na huyo. Mpe na mic huyo na yeye.
Ni brother.
Blaza vipi? Jimbo vipi tayari? Nakaa sijui ni doctor wewe, sijui waziri mkuu. Vipi kwako?
Bado sijaoa.
Vipi jimbo tayari au ndo vile tena ndo?
Bado jimbo bado.
Naomba mpe mic dada. Na dada na yeye. Dada vipi hapo? Vipi jimbo tayari au ndo vile tena? Neema ya Bwana ishuke kweli jamani. Unajua maisha jamani. Hem tusaidie na wewe kidogo. Jimbo vipi tayari au tunahitaji kurusha kula? Hujajibu kula vipi, ziruke au Unaweza kama na jimbo utatoa na namba yako ya simu hapa huko jamani. Dada hapa vipi?
Mimi bado.
Vipi jimbo sasa kama mtu? Unaweza kukuta mtu akasema natamani jamani, natamani alafu hivi jimbo. Sawa, kwa yani unayetazama hapa jamani spiritual. Tumalizie na mheshimiwa mama mchungaji, nimesha mama mchungaji. Mama mchungaji.
Nipatie jina.
Jamani mmeona kama vipi, msije mkaribu hii neema. Huyu ni mama mchungaji. Kwa hata mtu mjimbo unalo ili taka hii ni mama mchungaji. Mama mchungaji tunaomba kwako vipi? Babu na kwako pia. Jimbo tayari au ndio vile tena?
Sijaolewa lakini jimbo limepamba.
Hapo tunasema mapenzi ya Bwana yatimizwe na ufalme wake uje. Yaani hatuna pingamizi. Sawa, nitamani tuimbe nyimbo mbili lakini tufanye napendaga Yesu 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 Yesu. Lakini hebu tufanye umenibeba. Nina sababu, hebu tufanye umenibeba. Mtazamaji wa Gold Sunday usije ukasahau hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Kila Jumapili tuko hapa hapa na kila Jumapili tunayafanyaga haya hapa. Sasa tumefikia wakati tunasema hivi, tunakwenda kumsifu Mungu. Na hiyo ndo kazi yetu kubwa, tunahakikisha patakatifu panajaa sifa.
God is Sunday.
Hii ndio spiritual family. Umenibeba kwenye magumu, umenibeba kwenye mateso. Na ndio maneno tunamaliza nayo. Wakati wote Mungu ametubeba, hata tukimkosea hajawahi tuacha, anatubeba tu. Na ndio maana tunasema rehema zake ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. I say hii nyimbo nitakuja nikae na director vizuri aje aniambie wakati ana Alikuwa wapi? Mlimani, kanisani, au alikuwa yupo katika matembezi? Au kuna jambo gani ambalo lilipata? Takutana na director wa Spiritual Family aje aniambie. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Sijui niwaambie nini jamani.
Tuambie chochote.
Mnaweza mkajipigia makofi tafadhali. Wow, hizi ndio baraka ambazo tunatembea nazo. Unafeli nini? Unashindwaje wewe? Hebu mwambie na mwingine ise, huko baraka zimejaa nyingi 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 mpaka na zingine zinamwagika. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.